Mlango wa saba. Mlango wa nane, alamatu husni lkhatima. Alamatu husni lkhatima, alama za kupata mwisho mwema. Maana alama ambazo zikipatikana hizi twadhania kheri, na hizi alama zikipatikana haina maana tutasema kwamba huyu mtu peponi, la, kwa sababu kumshuhudilia mtu pepo haifai kama hajatajwa na sheria, ima Allah aseme au Mtume. Kinyume na wawili hawa, wewe kusema tu babu yako peponi ulimuona, si sahihi. Kisha thumma inna sharia alhakim qad ja'ala alamatin bayinatin yustadallu biha ala husni alkhatima, kisha hakika ya mwenye kuweka sheria aliyekuwa na hikma kajalia alama zilizokuwa wazi, hutolewa dalili kupitia alama hizo juu ya mwisho mwema. Yusadallu biha, hutolewa dalili kupitia alama hizo, ala husni alkhatima, juu ya kupatikana mtu au kupata mtu yeye mwisho mwema. Katabaha Allahu ta'ala lana bifadlihi wa mannihi, ka tuandikia Allah subhanahu wa ta'ala hizo alama kwa fadhila zake, kadhalika na kwa neema zake. Bifadlihi wa mannihi, kwa fadhila zake na kwa neema zake. Fa ayyuma mri'in mata biihdaha kanat bisharatan lahu wa ya laha min bishara, mtu yoyote ambaye atakufa na alama moja kati ya hizo, atakayekufa kwa moja kati ya hizo, itakuwa yeye hizo ni bishara kwake, itakuwa ni bishara kwake hizo alama. Wa ya laha min bishara, na ubora ulioje wa bishara hizo. Ndio kama ile thakilatka ummuk, ndio hizo hizo. Alula, alama ya mwanzo, alama ya mwanzo katika alama ambazo zatuonyesha sisi kwamba huyu maiti ni katika watu wema, twamdhania kheri hivyo. Nutquhu bishahadati inda almauti wa fihi ahadithu, ni kutamka kwake shahada wakati wa kufa kwake, na kwenye hilo kuna hadithi nyingi. Hadithi ya mwanzo tunasoma hadithi hii mara ya tatu kukaririwa, man kana akhiru kalamihi, nakwambia fa kusema man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Akhrajahu al-Hakim wa ghayruhu bi sanadin hasanin an Muadh. Wa min tariqin ukhra, katika njia nyingine, anhu, kutoka kwa sahaba huyo huyo, bilafdhin, kwa tamko, ma min nafsin tamutu wa hiya tashhadu an la ilaha illa Allah, hakuna nafsi yoyote ambayo itakufa na hali ya kuwa inashuhudia kwamba hapana mola pasipokuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anni rasulullah, na kwamba mimi, kwa maana Mtume Muhammad, wa anni rasulullah, kwamba mimi ni mtume wa Allah. Yarji'u dhalika ila qalbin muqinin, likawalarejea hilo kwenye moyo uliokuwa na yaqini. Ina maana kwamba alitamka si mbea mbea, hana masala ya tazazu kwenye, atamka kwa yaqini iliyokuwa ndani ya moyo wake. Illa ghafara Allahu laha, isipokuwa Allah ataisamehe nafsi hiyo. Na kutaja nafsi yamaanisha huyo mtu mwenyewe atasamehewa. Ameitaja hadithi hii al-Imam Ibn Majah na Ahmad na wasiokuwa wawili hao, na akaisahihisha al-Imam Ibn Hibban, na sanadi yake ni hasan kwangu mimi. Na maana Sheikh Albani anasema kwangu mimi naiona hasan sanadi yake, kama bayantuhu fi sahiha, kama nilivyoibainisha hadithi hii au sanadi hii katika sahiha. Kadhalik walahu shahidun min hadithi Abi Huraira, na ina shahid kwa maana chenye kutolea uthibitifu kutoka kwa hadithi ya Abu Huraira. Taqaddama fi talqini faqara alif safha 10, na imetangulia hiyo hadithi katika mlango wa kumtamkisha mtu maiti kwenye kipengele namba 1 safha ya 10. Fakara kipengele an Talhata ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Talha ibn Ubaidillah Allah amridhia amesema, raa Umar Talha ibn Ubaidillah thaqilan, alimuona Umar Talha ibn Ubaidillah hali ya kuwa kachoka, hali ya uzito.
Maneno uzito. Faqala malaka ya aba fulani, akamuuliza una nini ewe aba fulani? Malaka ya aba fulan, malaka ya aba fulan, una nini ewe babake fulani? Kwa maana akamtaja kwa kunia yake. La'allaka sa'atka imra'atu ammika ya aba fulan, huenda amekukosea wewe imra'atu ammika, kwa maana mwanamke wa ammi yako, kwa kukusudia kwamba huyu alioa mtoto wa ammi yake, ana maana kwamba huenda umekerwa na mkeo, huenda. Ya aba fulani. Qala la, akasema yeye hapana. Wa athna ala Abi Bakri, na akamsifia Abu Bakri. Baada ya hapo tu akamsifia Abu Bakri, kisha akasema illa anni sami'tu min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam hadithan ma mana'ani an ursilahu anhu illa alqudratu alayhi hatta mata, nilisikia mimi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi, haikunizuia mimi ku an as'alahu, nimesema an ursilahu, an as'alahu, nisimuulize, haikunizuia mimi nisimuulize kuhusu hiyo hadithi isipokuwa uwezo, sina uwezo wa hilo, sijakuwa na kudra juu ya hilo, hata mata, mpaka akafa. Sami'tuhu yaqulu, nilimsikia Mtume akisema inni la a'lamu kalimatan la yaquluha 'abdun 'inda mautihi illa ashraqa laha launuhu, mimi nalijua neno ambalo halisemi mja neno hilo wakati wa kufa kwake, isipokuwa kupitia neno hilo itakuwa na mwangaza ngozi yake. Ashraqa laha launuhu, isipokuwa itakuwa na mwangaza ngozi yake. Wanafasa Allahu anhu kurbatahu, na Allah atamuondolea yeye mitihani yake, mitihani, matatizo, majanga. Qala, akasema faqala Umar, akasema Umar sasa, ni kwa maana yeye mwelezaji hadithi anasema hivi. Baada ya hapo akasema Umar, inni la a'lamu ma hiya. Naam. Alafu afwan, kuna jambo ambalo nimeitaja hapo kwamba kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mtume. Nimesema kwamba kutoka kwa Mtume, lakini asahu ni kutoka kwa Abu Bakari, kutoka kwa Abu Bakari radhiyallahu anhu. Kwa hiyo akasema Umar, inni la a'lamu ma hiya, mimi nalifahamu kuwa hilo ni tamko gani, nalijua. Qala wama hiya, wanafasa, na akamuondoshia yeye tatizo. Kuja hadithi man nafasa an mu'minin nafasa Allahu anhu, aywa naam. Wama hiya, na ilipi hilo neno? Qala ta'lamu kalimatan a'zama min kalimatin amara biha ammahu inda almauti la ilaha illa Allah. Akamuuliza, je, wewe wajua neno ambalo ni kubwa na tukufu kuliko neno ambalo alimuamrisha neno hilo ammi yake wakati wa kufa, ambayo ni la ilaha illa Allah? Qala Talhatu sadaqta hiya wallahi hiya, akasema Talha, umesema kweli, ni hilo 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 neno, ni hilo wallahi, ni hilo hilo. Katika hadithi ya Imamu Ahmad kadhalika kwa isnadi iliyokuwa sahihi na al-Imamu Ibn Hibban kwa mfano wake na al-Imamu al-Hakim na ziada ni yake, na amesema kwamba hadithi hii ni sahihi juu ya kupokelewa kwa sharti za wawili hao, na ameafikiwa kwenye hilo na al-Imamu Adh-Dhahabi. Wa fil babi ahadithu dhukirat fi at-talqin, na katika huu mlango huu kuna hadithi ambazo zimetajwa katika at-talqin, kwenye kule kumtamkisha mtu shahada.